Ni noma ina au yani nisiseme tu sikuwepo. Kwa sababu tunakoenda lichi mle si tunakuwekea mtu ambaye wewe mwenyewe kwa yani hujawahi kumuona. Hukutegemea kama atakuja kuletwa Tanzania. Umewahi kuwaza kama Mr Bean atakuja kudondoka Bongo?
Ndio utamweka kwenye MEMKWA.
Mbona hela ndogo bro? Wanataka dola 100,000 anadondoka.
Bwana wewe.
Sasa dola 100,000 sisi hatuna.
Dola 100,000.
Dola 100,000.
Dola 100,000 ya kumpa Mr Bean unataka umlete kwenye movie yako Steve?
Bro, sisi mle sisi tunataka, unajua hakuna ambaye angetegemea.
Unajua Steve, wakati tunaposti cover yako kwenye list ya wasanii ambao wachekeshaji ambao wanasemaga hawana akili na wewe unatajagwa. Kwa hiyo hata hivyo
mbona Wakenya tushawalipa kama watatu top, yani comedian wakubwa watatu. Sawa? Mimi na Ndaro tushawalipa.
Kwa Mr Bean
na tiketi za ndege zishakatwa.
Mr Bean amesema kwamba muandalie dola 100,000.
Si amesema uongozi wao umetuambia kama mtatoa dola 100,000 tunaangalia ukubwa wa kitu, namba zinazopatikana, then tunakuja.
Dola 100,000 sio 240 hiyo.
Kama wanasema kama tuna
Ni humo ni kama 270.
Milioni 240.
Wanasema kama ndogo sana hiyo bro. Wanasema
Sasa
Milioni 200,
kama
amesema milioni 60 haifiki hiyo, ni sasa milioni 200.
milioni 240 ni ndogo.
Kwake ni ndogo, kwa yule mtu ni ndogo bro. Sisi tukimfikisha hapa da.
Kwenu nyinyi? Steve, kwa
Tukimfikisha hapa da unatuambia hatupati hela, si watu wa kuweka bro.
Unamlipa kweli hiyo hela Mr Bean aje kwenye MEMKWA?
Tena tunafikiria sio sasa hivi kwa sababu tunaitarget ifikishe, yani wanataka kama una uwezo wa ndani ya 2 days kupata 1 million views. Sawa? Anakuja. Nao wana vigezo vyao juu. Yeah, hey. Nikaongea na Ndaro pale akaniambia basi kama kwa sababu ametaja pesa ambayo tuna uwezo nayo, haina shida.
Yaani hiyo 200, 200, milioni 200 wewe na Ndaro mna uwezo nayo.
Bana. Sikia sasa, mimi ngoja nikwambie kitu kwamba hapa tumechungulia gharama za Mr Bean ambazo.
Bro, unataka niongee vitu kama klabu ndugu yangu tena?